Sasa kibaya zaidi unaweza ukala kiapo hiko, mimi kwa mfano si wengine tunakula kwa hakimu, lakini wewe unawezekana ukateuliwa leo ukala kiapo hiko kwa rais. Sasa kama rais anamwapisha Abdalla na kumbe sio Abdalla ni Juma, hilo nalo ni jambo lingine ambalo sasa linazaliwa na utofauti wa umiliki wa vyeti vyako au elimu yako. Lakini shtaka lingine la tano lilikuwepo sasa ni hili la jumla ambalo linazaliwa zote hiyo, kwamba sisi tunadhani ukifanya hivyo umekuwa umekiuka haki za binadamu, kuwatuhumu watu na kuwaonea au kuaresti watu kwa kutaja kwamba fulani akamatwe na anakamatwa. Kwa hiyo kuna viongozi, kuna watu mbalimbali, kuna wasanii wamekamatwa tu kwa oda ya mtu, ambapo taratibu na sheria inavyotaka kwamba wao wenye mamlaka kumweka mtu ndani masaa 24 au masaa 48, kuna taratibu watakiwa wapitie mpaka mtu awekwe ndani, sio kumtaja tu mtu na baadaye mtu anakamatwa. Ukishakuwa na nchi ya namna hiyo, maana yake unaondoa utawala bora. Kwa hiyo haki za binadamu na utawala bora kukiukwa imebebwa na vitu vyote vinne nilivyosema, ambavyo tunataka ufafanuzi katika tume ya maadili tukikaa kwenye hilo baraza.